Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Mustafa al-Mujtaba sallallahu alayhi wa sallam fi al-hadith alladhi rawahu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Rawahu al-Bukhari. Watukufu wa Islam, katika hadithi tuliyoitanguliza ni moja katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja baadhi ya neema kwa majina, lakini neema hizi alizozitaja ni neema mbili ambazo sote tunakubaliana kwamba ni moja katika neema ambazo kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amempa basi amempa neema kubwa sana. Neema ya kwanza ni siha au uzima, na neema ya pili ni wakati au nafasi. Ndizo zilizotajwa katika hadithi hii. Ukitizama vizuri hadithi ni chache ya maneno, lakini ina wingi wa maana na mazingatio, yani qalilul mabna adhimul maana. Majengo yake na paragraph zake, sentence yake ni maneno machache tu. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha waja wake, waja hao wengi huwa hawapati faida. Yani maghbunun ni mtu ghairu rabihin, ni mtu ambaye hapati faida katika kitu, tunasema ghaban au alghab. Hivi ukiangalia vizuri hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona inakwenda kabisa kuakisi maisha yetu sisi wa leo hapa. Hatupati faida au hatufaidiki nazo neema mbili hizi kwa sababu hatuzipi umuhimu wake. As-siha, neema ya afya na uzima, walfaragh, na neema ya wakati na nafasi. Ni vipi umeutumia uzima wako na afya yako? Lakini je, umejua thamani yake? Wanasema as-sihhatu wal afia tajun ala ru'usi al-marda au asiha la ya'rifu thamanaha illa al-marda. As-sihhatu wal afia tajun ala ru'usi al-asiha la ya'rifu thamanahu illa al-marda. Wanasema siha na afya ni kama kofia ya mfalme katika vichwa vya watu wenye siha na afya, hawaioni thamani yake kofia ile wala uzuri wake isipokuwa wagonjwa. Kwa maana nyingine kwamba wagonjwa ndio wanajua kueleza vizuri thamani ya siha na afya, kwa sababu tayari wao hawanayo, ndio maana wanaitafuta. Wanaitafuta mahospitalini, wanaitafuta katika vituo mbalimbali vya kurudisha afya na kujitibu. Na huenda mtu akatumia pesa nyingi sana na akatembea masafa mengi sana kwa ajili ya kutaka kuirudisha nini? Siha na afya. Lakini je, alijua kwamba ina umuhimu kiasi hiki? Mara nyingi sana watu wengi neema mbili hizi za nafasi na siha huwa hawajui thamani yake mpaka pale inapowatoka. La ya'rifu thamana as-sihha, la ya'rifu thamana as-sihhati wal afiya illa al-marid. Mgonjwa anaweza akahadithia vizuri kabisa thamani na ukubwa wa neema mbili hizi. Sisi tulio na siha na afya huwa tunaona kama ni vitu ambavyo vimekuja tu by mistake, au ni bahati tu imetokea, au ilikuwa ni lazima labda upate, yani unaweza ukafikiria vyovyote, lakini siku ikitoweka hiyo ndipo utakapojua thamani yake. Ni kama yule mshairi aliposema, sayadhkuruni qaumi indama yajiddu jidduhum wa fi llailati dhalmai yuftaqadu albadru, watanikumbuka watu wangu siku ambapo mambo yatapamba moto na mimi sio miongoni mwao, kwa namna ya dharau walizoziweka labda au na kutoshughulika na umuhimu wake yule mtu. Nasema siku atakapotoweka, labda kufa, labda kaondoka, hayupo tena, watamkumbuka kwamba fulani alikuwepo, alikuwa akitokea mambo kama haya, alikuwa anafanya hivi na vile na vile, lakini sasa hayupo. Kama vile watu wanavyokumbuka mwezi Wakati wa usiku wa kiza, baada ya kupata matatizo ya kuanguka kwenye mashimo, kwenye matope, labda kujigonga, kujikwaa, kwa sababu nuru ya mwezi haipo tena. Lakini ilipokuwepo hawakuwa ni wenye kuithamini wala kuipa haki yake. Kwa hiyo mimi na wewe tusiwe miongoni mwa wenye kujuta, wakawa ni wenye kutambua jambo baada ya kuondoka. Tusiingie katika ule msemo wa wazungu wasemao you don't know what you have until you lose it. Hujui thamani ya ulichonacho mpaka kiondoke au ukikose. Tukijue sasa hivi kwamba hii siha na afya Mwenyezi Mungu ametupa ni neema, tutumie vizuri. Na katika hadithi Bwana Mtume aliyoizungumza, ightanim khamsan qabla khamsin, kataja hii neema ikasema sihataka qabla maradik. Pia kataja wa faraghaka qabla shughlik, ipatilize vizuri siha yako kabla ya maradhi yako, yani itumie vyema siha yako kabla hujapata maradhi, na pia tumia vizuri wakati wako kabla hujaingia katika mishemishe za kutingwa na wakati ukawa huna tena wakati wa kufanya jambo. Kwa hiyo sasa hivi wewe mzima, tambua kwamba una kitu cha thamani sana. Watu wengi hawako aware kuhusu kitu ambacho mutalabbisun bihi, Mungu amempa. Itambue hali hii kwamba ni neema yako na itumie katika khairati. Hujui maradhi yatakuja lini. Itumie katika fadhila, hujui itapokonywa lini. Itumie katika kheri, hujui utaondoka lini katika hii dunia. Hili ni moja miongoni mwa mambo ambayo nimependa kwa leo niwape nasaha vijana, ndugu zangu na wasikilizaji wote katika channel hii ya ndugu yetu. Mwenyezi Mungu amweke katika kutufaidisha fi dini wa dunya wal akhirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.